Basi asante wanazengo, asante ukuu wa Mwafrika wa baba kivita na historia ya Afrika. Asante basi wana IBM channel. Lakini kubwa kuliko ni huko nchini Marekani, kwa maana kwamba tumesikia taarifa ambazo Joe Biden, mbali na kwamba Joe Biden amezeeka, mbali na kwamba Joe Biden umri umekwenda, mbali na kwamba Joe Biden huwa anapoteza kumbukumbu, mbali na kwamba Joe Biden huwa ni mtu wa kusinzia sinzia ovyo, mbali na kwamba Joe Biden amechoka vibaya mno, anasaidiwa, amewekewa vichipu kwenye mwili wake ili afanye kazi, lakini bado amesema kwamba anayetaka achoki, hata akichoka basi anataka tena. Kwamba amesema anajiandaa kutangaza hivi karibuni, ama anatangaza kugombea tena kwa uchaguzi wa mwaka 2024. Kwa hiyo Biden anatangaza kugombea tena uchaguzi wa mwaka 2024 kwa sababu mpaka 2024 atakuwa na miaka 82. Kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, historia ya Marekani, rais mzee zaidi kuliko wote ambaye umri umeenda na bado anang'ang'ana, bado anakomaa, anang'ang'ania bado. Alisema Julius Kambarage Nyerere kwamba Ikulu ni mahala patakatifu. Kauli ya mwasisi basi wa taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu, mama yetu huyu, kiongozi wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan anakuambia yeye kazi na iendelee. Lakini upande wa pili ni kwamba Nyerere mwenyewe aliwahi kusema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Tena akuishia tu hapo, akasema kwamba anashangaa kuna watu wanapagombania sana Ikulu. Akasema kwa nini watu wengi wanapagombania sana Ikulu? Kuna kitu gani Ikulu? Akasema Ikulu ni mahala patakatifu. Nakumbuka hii ni kauli ya Julius Kambarage Nyerere, rais wetu huyu ambaye naye katika kipindi anaingia madarakani alisaidiwa sana. Hivi mnafahamu kwamba aliyemsaidia Nyerere kuingia madarakani akampa nguvu, akawa mtu maarufu, akawa mtu mkubwa, sio mwingine bali ni Wakatoliki. Kanisa la Katoliki mwaka 1960, kanisa la Katoliki ndio lilikuwa linaamua nani awe kiongozi duniani bana Afrika. Viongozi wengi wa Kiafrika walikuwa wanachaguliwa katika misingi ya kidini miaka hiyo ya 60. Na ndio maana miaka ya 60 Afrika ilikuwa inaongozwa na vibaraka wengi sana kuliko kipindi chochote kile. Na hata sasa hivi vibaraka wamejaa Afrika. Mpaka sasa vibaraka wamejaa Afrika mpaka sasa, wengi wa kutosha. Sasa nisizungumze sana au sio yangu mimi Mpoki Ebuya Ekamina Mwandagasa. Basi kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Nyakati ngumu, viongozi wetu wapo katika nyakati ngumu. Sio kashangaa huku chini pia, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya hiki, nitafanya kile. Wakiingia madarakani hakuna wanachokifanya. Kwenye kampeni, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitaleta maji, nitaleta umeme, nitafanya ye. Wanapoingia madarakani hakuna wanachokifanya. Shida iko wapi? Tatizo ni nini kwa viongozi wetu? Ni nani anawashikilia pale juu? Basi kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kimezungumzia hilo, kimeelezea kiundani, kiunaga ubaga kwa nini viongozi wetu wanashindwa kusonga mbele. Mwaka wa 70 sasa. Mwaka wa 70 sasa viongozi wetu wamekwama, wasongi mbele. Afrika ni masikini. Kwa nini? Basi utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Sasa Joe Biden yuko nchini Marekani ametangaza kwamba bado ana mpango, bado yuko vizuri, bado yuko fiti kalikiti kugombania tena uchaguzi ujao kwa awamu ya pili ama kwa ngwe ya pili ya mwaka 2024. Atatangaza punde muda si mrefu kwamba yuko tayari kuenda na nguvu ya kufanya kampeni katika majimbo 50. Bado yuko fiti, bado anayo nia na malengo na nguvu ya kuongoza taifa basi la Marekani. Lakini pia usiku wa kuamkia Christmas, mtu mmoja alisema kwamba America is a beautiful cesspool. America is a beautiful cesspool. Amerika kwa nje ni nzuri sana. Kwa nje Amerika ni nzuri sana.
Jamaa wangu mmoja anaishi Marekani, nikana muelezea mapungufu ya Marekani, changamoto za Marekani. Akasema hapana, mimi naishi huku, nakaa mimi Marekani, nimekaa miaka 10, nafahamu kila kitu, nimezunguka dunia nzima hii, nafahamu Marekani ni nchi nzuri sana, ni nchi nzuri sana Marekani. Minister Louis Farrakhan wa Nation of Islam aliwahi rafiki mkubwa, aliyewahi kuwa rafiki mkubwa wa Malcolm X, mwanafunzi wa Faridi Muhammad, Elijah Muhammad, mwasisi wa harakati za Islamic Movement, aliwahi kusema kwamba America is a synagogue of a Satan. America is a synagogue of a Satan. Na mwandishi wa mashairi alisema kwamba America is a beautiful cesspool. Kwa nje ni nzuri, inafurahisha, nzuri sana, anaisifia, ndio, wa uchumi mkubwa ndio, wa jeshi kubwa ndio, lakini Marekani ni sehemu pia hatari sana katika mataifa ambayo watu wake wanaishi kwa furaha zaidi duniani. Marekani haipo. Utaniambia, oh, Marekani watu unaweza ukaishi Marekani usifahamu Marekani. Sababu kufahamu jambo ni mchakato. Kufahamu jambo ni utashi. Kufahamu jambo ni kufanya tafiti makini. Kufahamu jambo jituma. Unaweza ukaishi Marekani hapo na usifahamu Marekani. Wamarekani wengi wenyewe hawafahamu Marekani yao. Wamarekani wenyewe wengi hawafahamu Marekani yao. Kila siku wanaandamana. Sasa tarehe 25 mkesha huo wa kuamkia tarehe 25, watu zaidi ya 250 waliuawa nchini Marekani. Mkesha kuamkia tarehe 25, mkesha kuamkia Christmas, watu zaidi ya 250 waliuawa kwa kuchapwa ama kuchapana ama kupigana risasi nchini Marekani. Haya, ukiachia mbali hiyo sasa, sawa, Marekani hiyo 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 Marekani hiyo, mwenyewe mnaishi Marekani, mmeishi miaka mingi Marekani. Ninachokiongea kama ni cha uongo utaniambia Mpoki umedanganya. Taarifa the Police Department of America zinaonyesha mkesha huo huo kuamkia Christmas, sawa, watu zaidi, sawa, ya 500 walijeruhiwa, 300, 250 waliuawa, watu zaidi ya 500 walijeruhiwa Marekani mkesha kuamkia Christmas, sawa. Sasa Marekani hiyo hiyo watu siku hiyo hiyo mkesha wa kuamkia Christmas watu zaidi ya 300, sawa, walijiua kwa kujipiga risasi. Watu zaidi ya 300 hawa walijiua wao wenyewe kwa kujipiga risasi. Chukua watu 250, jumlisha watu 300, 550, jumlisha watu 500 waliojeruhiwa, 850. Kwa mkesha kwa kuamkia Christmas watu zaidi ya 850 waliingia katika mtafaruko na wengine kupoteza maisha. Hiyo ni Marekani. Ndio maana Marekani is the devil, is a synagogue of a Satan, is a beautiful cesspool. Kwa sababu nchini Marekani kila mtu anamiliki risasi, kila mtu anamiliki mguu wa kuku. Marekani ndani ya siku 8, tarehe 8 mwezi wa kwanza, sawa, mwaka 2023, ndani ya siku 8 pekee. Haki ya Mungu. Oh, Mpoki mnaisifia Marekani haipo kwenye tano bora ya mataifa ambao watu wake wanafurahia maisha. Kuna makao nimeandika nisema kwamba maendeleo sio magorofa. Kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika nimeandika pale kwamba maendeleo sio magorofa, sio madaraja, sio majumba, sio manini, sio manini. Sasa jiulize, ndani ya siku 8 kutoka tarehe 1 mpaka leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023, watu zaidi ya 130 wameuawa Marekani kwa kupigwa risasi na polisi, kujiua ama kuchapana risasi.
Marekani hiyo. Mpoki wewe. Eti mimi nimeishi Marekani miaka 10. Sawa, unafuatilia? Unafanya tafiti? Unaweza ukaishi Marekani usijue chochote? Ajiulize sasa, sawa. Kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 8 watu zaidi ya 130 wameuawa na wengine zaidi ya 200 wamejeruhiwa ndani ya siku 8 pekee. Marekani ndo taifa linaloongoza kuwa na gun violence, wanauana kitizi. Birth rate iko chini, hawazaliani sana, ila kuuana kila siku, kuona kila siku. Na polisi wenyewe wamekufa, zaidi ya polisi 300 wamekufa ndani ya mwaka 2022. Ndio maana watabiri wakasema kwamba ndani ya miaka 10 ijayo, ndani ya miaka 10 ijayo Marekani inakwenda kuingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, sababu raia wanajihami dhidi ya polisi, polisi wajihami dhidi ya raia. Mwaka 2014 ni siku 12 tu ambapo Marekani nzima, ambapo polisi hawakuua mtu hata mmoja ndani ya mwaka mzima wa 2014. Mwaka 2014 ni siku 12, 13 tu pekee ambapo Marekani, ambapo polisi hawakuua mtu hata mmoja ndani ya Marekani. Mwaka 2021 ni siku 15 tu ambapo polisi hawakuua raia ndani ya Marekani. Mwaka 2022 polisi wameua watu 1137 mwaka 2022, na polisi zaidi ya 300 kuna 400 wameuawa na wenyewe pia. Hiyo ni Marekani. Haipo kama taifa lenye amani duniani, haipo. Haipo. Lakini wao ndio wa kwanza kusaidia Ukraine na Marekani kwa mwaka 2023. Kwa mwaka 2023 Marekani ametenga zaidi ya trilioni no, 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 zaidi ya bilioni 3. Kwa mwaka 2023 Marekani ametenga zaidi ya kwa mwezi huu tu hapa katikati hapo mwezi wa kwanza ametenga zaidi ya bilioni 3 kuisaidia Ukraine kivita. Ni wauaji. Ni manyang'ao, ni wauaji. Yaani kufa kwako wewe hawajali, wewe kufa kwako wewe hawajali. Baadaye ya Marekani wajikite zaidi katika kusolve changamoto zao za watu kuuana na gun violence ndani ya Marekani, wamejikita zaidi kuchochea watu wengine wauane. Hawana huruma na mtu yoyote yule Marekani. Lengo kubwa la Marekani kutengeneza na kuuza silaha duniani ni kupunguza idadi ya watu ulimwenguni na kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Basi ni mimi Mpoki Ebuya Ekamina Mwandagasya, kitabu chako cha Nyakati Ngumu cha Afrika, chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni kwa bei ya binti na mwana wa Afrika ambayo ni shilingi 25,000 tu. Basi utapata kitabu hicho, piga namba 0762155025. Asanteni sana, asanteni.